All right, ladies and gentlemen, this is Paul Konditi. There is something I want to tell you. This is a sensitive thing, and please just listen to it. Hoteli yenye watu wanaenda kukula, kuna hoteli hapo town yenye mimi nimekula sana, na hiyo hoteli inajaa sana sana, na hiyo hoteli nimekula kwa hiyo hoteli for a very long time, very long time. Lakini juzi kuna kitu niliona sijaiona kwa hiyo hoteli. Hapo kwa counter, mahali ukishakula unaenda kwa counter unalipa pesa, na unajua vile counter inakuwa kuna tuwaya, kuna tuchuma zime, hiyo counter iko na grill hivi hivi, so unaweza ingiza mkono yako ndani ya hiyo grill, unapatia yule mtu ako pale pesa, unangojea change, unapewa ya. Sasa hapo kwa hiyo hoteli hapo si kuna kuwa na kambao fulani kuna kuwa na kambao kamekaa hivi kako hapo yenye unaweza ekelea pesa ama waiter anaweza kuwekelea pesa hapo. Sasa hapo hapo kwa hiyo mbao kuna kashimo kadogo kametobolewa vizuri, ni mbao tu mpya, mbao mzuri sana eh? Lakini kametobolewa vizuri kabisa, kametobolewa kashimo, kametobolewa hapo kwa counter, Na hii pesa 10 shillings coin, tuna coin hii ni 10 bob eh? Hii coin hii ya nje imetolewa ikabaki haka kandani, kakaingizwa ndani ya hiyo shimo. So every time ukitoa pesa unapeana pale, lazima mkono yako na hiyo pesa yako lazima ipite juu ya ile pesa, ile coin, kale ka coin ka 10 bob ipite juu ya ile pesa every time. And I believe that is witchcraft. I believe that the owner of that hotel went to the witch doctor, and that was an instruction. And that money, that coin has been there for a very long time. That is the reason that hotel is booming. That's the reason you must take your money there. Listen, ladies and gentlemen, people have so many, many ways of making money. Usifikirie ati ile biashara unaona ama ile hoteli unaona pale ati hiyo tu. Mtu ameshaenda kwa waganga. Let me tell you, nowadays ulisikia hata wanawake wameweka drugs mpaka ndani ya private parts because they want to make money. Wanawake wana risk, wanaenda mpaka Vietnam wakiwa na drugs. Wengine wanaenda mpaka India, mpaka China wakiwa na drugs. So mtu akiona hii ndio njia inaweza mtengenezea pesa, they can do anything. They can do anything. They don't care. So ladies and gentlemen, kuna pia wale watu wanaenda kwa hoteli, wale wametengeneza hoteli, wengine wanaenda kwa witch doctor. Witch doctor anampea charms. Charms aende aweke kwa ile food ama iweke kwa maji ya kupika ile food. Kuna ile hoteli ingine pia nilisikia kuna tuka drum fulani ya kupika food, drum yenye iko na maji. Hiyo drum, hiyo maji haifai kuisha. Kuna maji iliwekwa pale kwa ile drum, na hiyo maji vile iliwekwa kwa hiyo drum, sasa inaendelea kuongeza. Hiyo maji ilitoka kwa witch doctor. Sasa every day ile maji ikienda kuisha, kuna specific person lazima aongeze ile maji pale, a make sure maji ijaisha kwa hiyo drum, na ikiisha ile siku drum inaoshwa, lazima tena waendee maji ingine. Ndio hiyo chakula ikipikwa nayo inakukamata in the spirit. You know, a human being is not a body, a human being is a spirit. And your spirit controls your physical life. So you cannot do anything in the physical if you do not do it in the spirit. That's why when you are arrested or when your spirit has been captivated or captured in the spirit, you cannot be able to be free in the physical. That's why some people want to pray, but they can't pray. Some people want to read the Bible, but they can't read the Bible. Some people want to do right, but they're doing wrong. Because in the spirit, they are prisoners. Now, kuna jamaa ameenda kwa mganga. Now the question is, hawa waganga ni nini hizi wanapea watu ndio waweke kwa food ili ishike watu? Ushaisikia kuna watu sijui mtu amekuwa abducted. Ushaisikia kuna body organs zimepotea. Ushaisikia kuna body parts. Kuna zamani ulikuwa unasikia albino wakishikwa wanapelekwa nini, sijui ngozi yao sijui nini. All these big things zinatumika kufanya witchcraft. Unasikia kuna watu wameenda mochari wamechukua sijui nini Ya maiti. Na mchawi akipelekewa hizi vitu wananunua, they buy. The other time nilisikia kuna kijana fulani alikuwa anasema kwa social media kazi yake ilikuwa ni kukata matiti ya wanawake na analipwa kulingana na size na weight ya ile matiti. Sasa huyu, hey, my friend, hii mambo ya nini ya organs ama body parts zinaenda zinachomwa, zinakaushwa na zinachomwa na waganga. Zikishachomwa, ladies and gentlemen, zikishachomwa zinamixiwa, zinasiagwa vizuri, zinakuwa in powder form, zinamixiwa na some charms, alafu mtu akienda kwa hoteli, mtu wa hoteli akienda anapewa hiyo, anaambiwa weka watu kwa food kilini. Mtu yoyote atakula hiyo food, his spirit inakuwa arrested, anasema tu mimi napenda ile hoteli, mimi napenda ile hoteli, haiwezi toka. Now this is the reason you need to pray over your food. Wakati chakula imewekwa kwa nini, kwa meza, wacha kukua kama umbwa, unaingia tu hivi unaanza kukula. You don't pray over your food. Listen to me. Take charge. Don't be afraid of those people you see. Pray. Sema, Bwana Yesu, I thank you because of my food. Thank you for providing. Lord, I sanctify this food by the blood of Jesus Christ. Lord, any demonic activity, any satanic ritual, any satanic connection, any evil that has been done to this food, I break it by the power that is in the blood of Jesus. I declare, oh God, as I take this food, it is clean for my spirit, my body, and my soul. That's why the Bible says that we sanctify the foods that we eat by prayer and thanksgiving. If you cannot pray, and these things sometimes they bring sicknesses, they bring diseases, they bring a lot of problems in families. So ladies and gentlemen, you've heard me. Please go and do it. Paul Konditi. Don't forget to subscribe. Thank you. YouTube channel at Polesa Media. Be blessed. Thank you.